I hope ndani ya wiki hii umeweza kushuhudia mengi sana, na kubwa ambalo watu wengi lipo vinywani mwao na mashabiki bado wako kata kweli ama ipi inazungumza uongo. Trending ni nyingi sana. Sasa mimi ni kusogezee hii hapa kuhusiana na Mbosso Khan Mshedede all the way kutokea Wasafi. Mbosso bwana amekuwa katika trending baada ya kuonekana tetesi za kutaka kuondoka Wasafi. Wengine wanasema kwamba tayari Mbosso ameshajivua hapo Wasafi, na hili lilianza kuwa kwenye trending mara baada tu ya mtangazaji kutokea hapo Wasafi FM ambaye namzungumzia Baba Levo aliweza kuandika kupitia Insta story yake kwamba Mbosso ataondoka Wasafi na Diamond Platnumz kutokana na heshima kubwa pamoja na nidhamu ambayo Mbosso ameonyesha all time, muda wote ambao yuko pale Wasafi, basi hatalipishwa ama hatotoa hata shilingi 10. Yani hii inamaanisha kwamba Mbosso kama atatoka Wasafi ama kama tayari ameshatoka basi hajalipa hata shilingi 100. Sasa hii hapa imekuwa kama ni story ambayo watu wengi hawajaiamini. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukitazama utokaji wa wasanii pale Wasafi ni kitu ambacho kwanza ni kigumu, sio rahisi rahisi. Kwa sababu gani? Sehemu yoyote ambayo watu huwa wanawekeza pesa zao alafu waje wapate faida ili mambo mengine yaendelee kiurahisi rahisi tu, alafu mtu akuachie hivi, inakuwa sio swala dogo, kwa sababu unajua vile ambavyo pesa inauma. Kila mmoja amekuwa akiinvest hela yake ama kuwekeza pesa nyingi, hasa kwa Wasafi huwa wanawawekezea wasanii wao pesa nyingi sana na kutarajia malipo ama faida irudi, lakini pia waweze kutengeneza pesa zaidi kwa ajili ya maendeleo ya kimuziki hasa katika taasisi yao. Sasa Mange Kimambi kama tunavyomjua yeye huaga anafunguka mambo mengi na amezungumza vitu mbalimbali. Katika hili Mange yeye ameonekana kusema kwamba sio rahisi kwa Wasafi kuweza kuacha mtu akaondoka tu hivi hivi bila kulipa chochote kitu. Ni lazima ulipie bili bwana, kwa sababu wamekufanyia mengi, umejengewa nyumba za kuishi, licha ya kujengewa pia baadhi yao unaweza ukawa umepangiwa nyumba, ni kutokana na makubaliano, inategemeana na mikataba husika. Kama utataka management labda ikujengee, hivyo basi utakatwa pesa, lakini sio kirahisi rahisi tu uweze kutoka hivi hivi. Toa maoni yako hapo chini, unahisi Mbosso atatoka hivi?